TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Ya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kianzia kwenye mstari wa 8 unaona Mungu anamuagiza Musa kwamba chukua fimbo hii, lakini usiende kupiga, nenda kauzungumzishe mwamba, utoe maji, utatoa. Unaona, ukiendelea kusoma Musa na Haruni kwa ajili ya hasira, wana wa Israeli wanawasumbua kwamba tunataka maji, umetuleta huku ili tufe. Yale maneno yakawajaza hasira Musa na Haruni. Badala ya kuuzungumzisha mwamba akapiga mwamba. Musa akakiuka sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ukikiuka sauti yake, aangalii wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu kama mimi, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwimbaji, unaomba sana, anakupiga. Bwana Yesu asifiwe. Ukikiuka sauti ya Mungu, aangalii cheo chako, anakupiga. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Ukisoma Biblia anasema hadi Mungu alikuwa